Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi hapa ni Hassan Said Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, ambayo nimehudhuria hapa kwa niaba ya Mufti wa Tanzania ambaye alikuwa awe ndio mgeni rasmi wa kufungua na kuizindua taasisi hii ya Jumada ambayo inajihusisha na maimamu, madrasa na madai, yaani walinganiaji dini. Ni taasisi ya jambo hilo nchi nzima. Kwanza niseme nishukuru kwanza kwa Mungu kunijalia mufti anitume nifanye jambo kama hili. Hadithi ya Mtume inasema idha arada Allahu biabdin khaira istamala, Mungu anapomtakia mja wake kheri huamua kumtumia. Qalu kaifa yastamiluhu ya Rasulallah, wakasema atumiwaje mtu na Mungu? Sema yuwafiquhu liamali lkhair, anmuwafikisha kutenda mambo ya kheri, kisha atamchukua roho yake akiwa atenda hayo. Namwomba Mungu anidumishe katika hayo. Hili jambo ni kubwa na ni muhimu sana. Kwanza, yadullahi maal jamaa, jambo lolote la fanana lapata baraka zaidi katika kwa umoja. Baadaye wapo na maimamu wapo. Sasa kuwepo na chombo ambacho cha kusanya na kuangalia hali za hao madai na maimamu na kutatua matatizo yao ili waweze kutekeleza vizuri malengo yao ni jambo zuri sana, na ndio maana Mufti hakulipuuza akaamua anitume mimi kutokana na dharura zilizokuwa nazo, lakini kanituma mimi ambaye ni msemaji wake na ni katibu wa Baraza la Ulama nije nizungumze hapa na kuifungua rasmi. Kwa hiyo natarajia mema katika taasisi hii kwa namna ambavyo nilivyozungumza nao na nyasia ambazo nimewafikishia na nilivyoona utayari wa kuyafata yale niliyowaambia ambayo ni nyasia nimepewa na Mufti nawafikishie, basi naamini Mungu atabarikia jambo hili, na kwa sababu makubwa aliyosema ni wao kushikamana na Mungu na kuwa watu wa Mungu zaidi, na wameonyesha kwamba watakuwa hivyo, basi naamini kabisa matunda mazuri tutategemea, ambayo yatakuwa sababu ni umoja huu wa Jumada ambao utasimamia mambo ya maimamu pamoja na madai ambao watakuwa chini yako pamoja na walimu wa madrasa na walimu wa shule za ADK ambayo ni masomo ya shuleni anafundishwa. Inshallah mtasimama, nadhani mtakuwa na ushirikiano na wenzenu ambao katika hili ambao tayari wanalifanya, naamini kupata tokea matunda mazuri. Mi kubwa la tu niseme niwaombee Mungu kwamba Mungu nakuomba, mi ndio umeambiwa nije mfungue, naomba nilichokifungua kisife.
Tutegemee nini kwa Jumada hii ambayo imeanzishwa, kikubwa hasa ambacho kinaweza kikawa ni tofauti na taasisi nyingine?
Kitu kimoja ambacho kinachotokea kwa taasisi kukosa mwelekeo na kutokwenda mbali ninatokana na nia. Kwanza mtu ajue kwamba pale anapoingia katika jambo kama hili kama mtu aliomba kazi kwa Mungu, aliomba tenda kwa Mungu. Kwa hiyo amepokea tenda yenu, kwamba maombi yenu, sasa atakupeni mitihani akuone kweli nyinyi wa Mungu kweli kweli. Ndio pale nikasema minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Mara nyingi hata katika vita vya Uhud vilivyotokea aliwaumiza maswahaba waliumia, anasema kwamba lamma asabatkum min musibatin qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum, liwapateni janga lilokuteni mkauliza inapata vipi, twapigana na mushirikina afu twapigwa hali ya kuwa sisi tumwamini Mungu. Sasa kul huwa min indi anfusikum, hilo latoka katika nafsi zenu. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, miongoni mwenu wako wanaoitaka dunia juu ya hiyo yote taasisi yenyewe, lakini wengine ndio wako wanaoitaka akhira. Sasa wale wenye kuitaka akhira ndio ambao Mwenyezi Mungu anawabakisha wakadumu wakaendelea, na wale ambao katika taasisi yao ikawa wana lengo la kidunia, kwamba kwa mfano hata kama ikiwa lengo lenyewe ni kwamba niwe na taasisi ifanye makubwa nijulikane na mimi, ikawa ni lengo ni hilo, basi unaweza ukaja ukakuta kwamba matunda hayapatikani yaliyokutana. Na ndio nafsi yangu iliyotoa hiyo kwa ajili ya Mungu kila kitu, Na waangaliwe madai waliotangulia nyuma katika zama